Zipo hatua zinazozingatiwa katika upondaji wa kokoto, hatua ambazo Getruda anazingatia ili kupata kokoto zinazohitajika.
Naanzia kugonga kama kuna mawe mapande makubwa makubwa, na yapiga na nyundo kubwa yenye kilo 10, yanakuwa mapande madogo madogo, nakuja na nyundo yenye kilo 2, napiga vinakuwa vipande tena vidogo vidogo, nakuja tena na nyundo yenye kilo 1, napiga tayari kwa kuitengeneza kokoto.
Shughuli ya upondaji wa kokoto ameifanya kwa takriban miaka 10 mpaka hivi sasa, na ni kazi anayoheshimu na kujivunia kwa kuwa ndio njia pekee kuu ya kiuchumi inayomsaidia kusomesha watoto wake wanne, wawili wakiwa sekondari na wawili wakiwa shule ya msingi.
Mwanamke peke yangu, sina mume, nimejenga, nasomesha watoto, nimenunua mashamba na kazi nyingine zaidi, nina akaunti yangu ya kutosha.
Idadi kubwa ya wanaogonga kokoto katika eneo hili ni wakina mama ambao kazi yao ni kugonga pamoja na kupakia katika magari ambayo yanafika kwa ajili ya kununua.
Nami nilianza hivyo hivyo mdogo mdogo, naanza najifunza hivi hadi nakuja kipindi nazoea.
Hela ya mboga hatukosi na mahitaji mengine ya watoto. Tunaomba hata wanawake wenzetu ambao wanakaa kwa majumbani waje wajishughulishe kwa kazi hii hapa.
Upondaji unahusisha mchakato uchomaji wa jiwe kwa kutumia magogo ambayo huunguza sehemu ya mwamba ambao ukishapata joto hurahisisha mchakato wa utengenezaji wa kokoto.
Maanake bila moto ili jiwe haliwezi kufumuka, kubanduka.
Kila kazi haikosi changamoto, na katika eneo hili la upondaji wa kokoto changamoto kubwa ambayo wanakabiliana nayo inatokana na kukosa vifaa vya kufanyia kazi, lakini zipo mbinu ambazo wao wanazitumia kama ambavyo wanaeleza wao wenyewe.
Tahadhari, tunakuwa mbali na jiwe kidogo, tunakuwa mbali mbali kidogo.
Nakaa macho na yazuia kidogo, siyatoi sana, kuangalia sana, ili jiwe linapofika lifike labda nje ya ngozi, kwa sababu hatuna utaalamu wa kuwa na miwani nini.
Akiwa vizuri na mwenye morali, Getruda amesema kwa siku ana uwezo wa kuponda makarai 40 ya kokoto, ambapo karai moja huuzwa kwa shilingi 1,000 na hivyo kumfanya atengeneze shilingi 40,000 kwa siku, na kwa wiki moja hutengeneza si chini ya 200,000. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.